Ametuletea amani kwa kila mmoja wetu. Yesu Kristo ametuletea upendo kwa kila mmoja wetu. Yesu Kristo ametuletea huruma na msamaha kwa kila mmoja wetu, kwa sababu yeye ni amani, yeye ni upendo, yeye ni msamaha, yeye ni huruma. Lakini fadhila hizi za kimungu ambazo tunazishuhudia kwake Kristo lazima zitangazwe, lazima zihubiriwe. Ndiyo maana Injili ya leo inasema kwamba mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Lakini hiyo hiyo Injili au hayo maandiko matakatifu yanasema, ninawatuma ninyi kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu. Lakini katika kutekeleza ujumbe huu, kutekeleza utume huu, tunapewa vipengele kadha wa kadha ambavyo hatupaswi kuvifuata. Yesu anawakumbusha wafuasi wake kwamba mnapokwenda, ninawatuma nyinyi kwenda, lakini angalieni msijikite katika malimwengu, kwa sababu haya malimwengu yakiwa ndani yenu, neno lenu ambalo mtalitangaza halitakuwa na mamlaka. Neno lenu ambalo mtalihubiri halitakuwa na nguvu. Neno lenu ambalo mtalitangaza halitakuwa na uponyaji, kwa sababu tumezingirwa na malimwengu. Lakini tukiyaacha haya malimwengu, basi hakika kwamba neno lolote ambalo mtalitangaza, neno lolote ambalo mtalisema na kulihubiri na kulinena litakuwa na nguvu, litakuwa na uponyaji. Hakika anayerekodi natoka sasa aje. Nyinyi wenyewe mtashuhudia ya kwamba tukiwa tumezingirwa na mambo ya ulimwengu huu, neno lolote ambalo tunalisema litakuwa halina nguvu, kwa sababu watu wanataka ushuhuda, watu wanataka kuona kwamba lile neno ambalo unalitenda unaliishi. Tumesikia pia amejivalia ngozi ya mavazi ya kondoo, si ndio? Lakini ndani yake mbwa mwitu. Yaani maisha yangu yanakinzana na kile ninachokinena. Na ndiyo maana siku hii ya leo tunatumwa tuachane na malimwengu, tujikite katika kulitangaza neno la, kulitangaza Injili, kulitangaza neno la Mungu, kutangaza amani, kuihubiri amani. Na hii amani ni ipi? Ni ule utawala wa kimungu ndani yetu. Ndani ya mioyo yetu Mungu anatutawala, na kwa sababu tunatawaliwa na mamlaka ya kimungu, mamlaka ya kiulimwengu hayawezi kuzidi, kwa sababu Ndani yetu tunaongozwa na Mungu, tunaongozwa na Roho wa Mungu. Katika ubatizo, kama tunaweza kukumbuka ahadi za ubatizo ambazo tunasema tunamkataa shetani, tunasema ndiyo tunamkataa, na mambo yake yote ndiyo tunayakataa, na ushawishi wake ndiyo tunaukataa. Basi haya maneno tunayoyanena yaweze kujidhihirisha ndani ya maisha yetu. Kila mmoja ametumwa kadiri ya karama na vipaji mbalimbali ambavyo Mungu amemkirimia. Kila mmoja wetu, kuna wale wanaoishi katika maisha ya kitawa wametumwa kufanya nini? Kwenda tu kuishi katika maisha ya kitawa, lakini utawa wao ufanane na kile ambacho walikikubali kama zawadi kutoka Mungu. Kuna wale ambao wametumwa kuishi maisha ya familia, familia tu, kuishi familia, maisha ya ndoa, lakini fadhila hiyo, kipaji hicho wametumwa kukifunua katika uadilifu wa maisha walioyachagua. Kuna wale wametumwa kutoa huduma katika jamii, watumishi wa serikali, watumishi wa umma, huduma za kibiashara ambazo tunazifanya. Tumetumwa kutangaza nini? Amani. Tumetumwa kutangaza nini? Upendo wa Mungu. Tumetumwa kutangaza nini? Huruma ya Mwenyezi Mungu. Tumetumwa kutangaza nini? Utawala wa kimungu ndani ya mioyo ya watu. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 10 anasema kwamba hatuwezi kuwa na imani kwa Yesu Kristo endapo hatujapata kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Na huu ujumbe wa Yesu Kristo lazima uhubiriwe. Kwa neno la Kilatini au kwa neno la Kigiriki kerygma, lazima linenwe. Ujumbe huu lazima unenwe. Tunapoona mambo hayaendi kadiri ya maadili ya kijamii, maadili ya kimungu, lazima yanenwe, yakemewe. Lazima tuwe tayari kuyasema hayo ambayo yanakinzana pasipo uoga. Lakini Yesu anasema ninawatuma nyinyi kama wanakondoo kati ya mbwa mwitu, kwamba katika kutekeleza utume huo tutakabiliana na changamoto. Kuna changamoto zingine ni za kimwili, changamoto zingine ni za kiroho. Ili tuweze kupambana na changamoto za kiroho, lazima tuongozwe na Roho wa Mungu ambaye tumempokea ndani yetu. Mbwa mwitu ni wakina nani? Mbwa mwitu ni wewe na mimi. Ninapojitahidi kufunua fumbo hili ambalo Yesu Kristo anatuambia tulifunue, tunakumbana na hizo changamoto, pingamizi za kiroho, pingamizi za kimazingira, pingamizi za kimwili. Lakini Yesu anatuambia katika somo letu la kwanza, hawa Waisraeli walikosa matumaini, na nabii Isaya anakuja kuwatwishia matumaini kwamba ipo siku ya aja ambapo roho zenu zitakuwa na furaha, kwa sababu Mungu atatimiza ahadi zake. Na daima katika maisha yetu Mwenyezi Mungu anatimiza ahadi yake. Tunachopaswa kukifanya ni kubaki katika mhimili wa mwongozo wa Yesu Kristo.
Katika kutangaza amani, katika kutangaza upendo, katika kutangaza huruma ya Mwenyezi Mungu, katika kutangaza utawala wa Mungu, baki katika mhimili wa maongozo yake, kwa sababu yeye mwenyewe amewaambia, msifurahi kwa sababu pepo wamewatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Msifurahi kwa sababu mamlaka ya kidunia, sheria za kidunia zimewatii, bali furahini kwa sababu Mungu mwenyewe ameandikisha majina yenu mbinguni kwa ile kazi ambayo mnaitenda. Ndugu zangu, tunaposema sisi ni Wakristo, ukilifungua kidogo hilo neno Wakristo, ni kwamba sisi ni milki yake Kristo, ni watu wa Kristo, tumetawaliwa na Kristo mwenyewe. Lakini kuufunua Ukristo lazima tutoe jasho. Katika ulimwengu wa sasa utakuta mtu anasema mimi ni padre. Watu watakuuliza kwa hiyo mimi ni mkuu wa mkoa, kwa hiyo inatuhusu nini wewe na ukuu wako wa mkoa? Mimi ni mwanandoa, kwa hiyo inatuhusu nini sisi wewe kuwa mwanandoa? Kumaanisha kwamba je, unatafsiri hicho kipaji ambacho Mungu amekupatia? Hiyo dhamana ambayo amekupatia unaitafsiri vipi? Unaifunua vipi? Haitoshi kuwa padre, haitoshi kuwa mwanandoa, haitoshi kuwa mwanafamilia, haitoshi kuwa kiongozi katika jamii, lakini ufunue huo uongozi na utawa wako na ufamilia wako katika uadilifu, katika utendaji kazi ambao unatakikana katika jamii, kutoa huduma stahiki. Kama ni Mkristo, uishi Ukristo wako, utafsiri Ukristo wako kwa kupambanua changamoto ambazo unakumbana nazo kila siku, tukiongozwa, tukishikwa mkono na Yesu mwenyewe. Na ndiyo maana anasema Mtakatifu Paulo kwamba furaha yetu ni msalaba, ni msalaba. Katika kuufunua Ukristo wetu, msalaba ndio wokovu. Mimi si kitu chochote, kutahiri au kutokutahiriwa si kitu, lakini msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, fahari ya mateso. Katika kuufunua Ukristo, mateso yapo na lazima tupambane na hayo mateso. Tuone fahari katika huo msalaba na ambao tunaubeba, labda msalaba wa familia, msalaba wa mwenzi wangu, labda msalaba wa mwenzangu katika maisha ya kitawa. Ndio hao mbwa mwitu. Lakini Kristo anatuahidi kwamba atatembea na sisi, atatushika mkono, atatufariji, atatuongezea imani katika uadilifu na matendo ambayo tunayaishi. Hatatuacha tusulubiwe na ulimwengu. Tutasulubiwa pamoja na Kristo na tutafufuka pamoja na Kristo. Ndiyo furaha ya matumaini yetu. Tusikate tamaa katika Ukristo wetu katika familia zetu, katika jamii tunayoishi, katika huduma mbalimbali ambazo tunazitoa katika jamii. Kuna changamoto, lakini tusikate tamaa. Tumtazame Kristo aliyesulubiwa na akafufuka. Yeye mwenyewe alibeba msalaba, yeye mwenyewe anatushirikisha katika kubeba msalaba huo, na hakika mwisho wake itakuwa ni furaha ambayo Mungu mwenyewe anatuahidi. Tumsifu Yesu Kristo.